Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Naam, ndugu yangu, tunaendelea katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tuone mlango wa 26 unaozungumzia hisaru nabii sallallahu alaihi wasallam wa ahla baitihi, kuzingirwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani mwake. Lama ra'at Quraishun, zama Makuraishi walipoona intishara islami fil qabaili, kuenea Uislamu katika makabila mbalimbali, azamu ala qatli nabii sallallahu alaihi wasallam, walikusudia kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahasaratihu wa ahla baitihi fi shi'abi, basi wakamzingira yeye na watu wa nyumbani mwake katika sehemu iliyo kati ya milima. Wamanau anhum al-arzaqa, na wakazuia kwamba riziki zisiwafikie hapo. Wattafaqu ala alla yaqbalu lahum sulhan abada, na wakakubaliana kuwa wasikubali suluhu kabisa, illa idha aslamu an-nabiyya lilqatli, illa idha aslamu an-nabiyya lilqatli, isipokuwa pale watakapomtoa mtume kwa ajili ya kumuua. Wakatabu mattafaqu alayhi fi sahifati, wakaandika waliokubaliana washirikina hawa wa Kikoraishi yale waliokubaliana wakayaandika fi sahifati, katika mkataba. Alaquha fil kaabati, wakautundika mkataba ule kwenye Alkaaba. Wakana dhalika, na tukio hili lilitokea asanati sabiati minan nubuwati, mwaka wa 7 katika historia ya mwaka wa Kiislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, utaona harakati hizi za kufikisha ujumbe wa Allah namna gani zilivyokuwa na changamoto zinazohatarisha hata maisha wakati mwingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.